Jina langu mimi naitwa Mohamed Nashoni. Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Mimi kifupi timu yangu jana ilicheza vizuri. Vizuri sana, sema ni mistake. Unaona? Hao wenzetu wacha watangulie, lakini sisi tunajua tunapowakuta kiufupi. Unaona? Wao sisi kwanza tuna kiporo. Tukishinda hicho kiporo alikuwa anatuongoza pointi moja. Kwa Tabora pale wanaferi. Kwa Azam ni kamba kama kawaida. Unaona? Sisi mechi zilizobaki bila shaka sisi tunatoboa zote. Unaona? Alafu kingine wao wasituwazie sana. Unaona? Kiufupi sisi msimu huu tumeamua tunataka tuchukue vikombe vyote kwa maana. Unaona? Kwa maana kimataifa na haka ligi kuu. Tunaweza kusema ni ligi kuu kwetu. Huu msimu lazima tukanyenyue mzima mzima. Alafu ukiangalia wachezaji wao, hiyo tarehe 8 wanajivunia ni wazee, si bado na vijana wakina wao wanaweka wakina Chama, hamna kitu. Sio mashujaa, ile ni Simba. Unaona? Kwa kiufupi naweza nikasema wale ni wadogo kwa huu msimu. Wana umri mkubwa lakini kimpira mimi naona washakubali. Sema washabiki lazima wajipe morali ile ya kuongea sijui na nini, lakini boli lenyewe liko pale pale. Waache wametangulia, lakini sisi tunajua tunapowakuta kuna wale ndugu zao wale nyuki wa Tabora. Unaona pale lazima wataacha pointi ngapi? Pointi kadhaa wanazijua wao, wanaelewa. Bila shaka mimi sina mengine.
Mpira unadunda. Na kama mpira unadunda ndugu yangu, utambue kabisa Simba alivyoingia, waliingia wakiwa wanajiamini moja kwa moja wanachukua ushindi au wanashinda mechi ya jana. Ila Azam walivyoingia, waliingia kama underdog, maana wanajihami. Sawa, kutokana na mitambo huku na huku, sijui nani huyo, sijui mlete, sijui fanyaje hivi na hivi. Mwisho wa siku matokeo yakapatikana jana kwamba ni 2-2, Simba akapoteza pointi 2 na Azam akapoteza pointi 2. Simba wamepoteza wenyewe. Simba wamepoteza kwa sababu walicheza kwa kujiamini, hawakujua kama na wenyewe Azam wamekuja vipi. Simba yani kwa mchezo wao kama wanacheza hivi hivi wakutana na Yanga wanakufa hata goli 8. Marefali na makosa yao. Na makosa mengi sana yameegemea upande wa Simba. Hata ukichunguza mwenyewe. Mechi nyingi sana Simba anabebwa sana. Na wanategemea moja kwa moja kwamba mechi zote kwa hivyo hivyo. Kumbe lasha, watu wanabadilika kila siku. Sasa ndugu yangu. Kwa hiyo kama naenda kucheza hivi hivi kila siku wanasema kubebwa bebwa si hivi na hivi. Watabebwa kwa timu ndogo, je timu kubwa je inakuwaje? Kila siku ni kichapo. Wanachezea kila siku kichapo.